Wakaazi wa Kanduyi, kaunti ya Bungoma, hii leo wamelalamikia agizo la serikali la kubomoa baadhi ya majengo ili kuwezesha ujenzi wa barabara na miundombinu ya maji, ikizingatiwa kuwa sherehe za Madaraka mwaka huu zitafanyika katika uwanja wa Kanduyi. Mwanahabari wetu Elizabeth Kisiang'ani anatufungulia dira kwa taarifa hiyo.
Serikali ya taifa chini ya njia mashirika nyingi leo imetenga majengo eneo la Kanduyi kuelekea zoezi la ubomoaji linalokusudiwa kupitia ujenzi wa barabara na miundombinu ya maji kwa ajili ya siku itakayokuja ya Madaraka katika kaunti hii ya Bungoma mwezi Juni mwaka huu. Serikali ya kaunti ya Bungoma kupitia Wizara ya Ardhi, Miji au Mipango ya Mwili na Makazi imetoa tangazo la siku 7 kwa wale waliotenga hifadhi za barabara maeneo ya riparian, huduma za umma kama zile zilizoko karibu na uwanja wa Masinde Muliro, Kanduyi, uwanja wa zamani wa ndege wa Matulo, miongoni mwa maeneo mengine yatakayoondolewa na kubomolewa ndani ya siku 7. Hata hivyo, tayari wafanyabiashara wameanza kuondoa mali zao, akiwemo mmoja wa wanasiasa Patrick Wangamati akihamia mahakama ya chini ya Bungoma ili kusitisha utukufu huo. Aidha, wakazi hao wanatoa wito kwa serikali kutafuta sehemu mbadala kwa wafanyabiashara wadogo wadogo ili waweze kuendeleza biashara zao bila tashwishi yoyote.
Na kulingana na vile demolition inaendelea, it's very painful. Ukiangalia vile kunaenda, basi hao mama wenye wako stadium wamekuwa hapa katika uwanja hii ya Kanduyi penye wanataka kuweka stage, wakabomolewa, wakaambiwa waende wapi? Stadium. Stadium wamekuja wamebomolewa, naambiwa waondoke. Can you imagine hao watu wote biashara zenye wanaendelea, kile kitu inaendelea hapo, wataenda wapi?
Bodaboda pia mahali sisi tunasimama hatuna stage, wamekuja wamechorachora pale. Sasa tunashangaa tukitoka hapa sisi tutaenda wapi?
Wale waathiriwa wenye wanaenda kuathiriwa na huu ubomozi, tutawaambieni tuko tafadhali, we are sorry kama mandugu zenu, kina mama zetu, madada zetu wenye wanafanya biashara hapa Kanduyi.